Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tena leo tunapomsindikiza ndugu yetu Andrew Ruda. Familia nawapa pole sana, poleni sana na Wakristo wote mlioko hapa, poleni sana.
Asante.
Tuweze kumwombea huyu ndugu yetu, mwendo wa kidunia ameumaliza. Tusimsahau, tuwe tuna matumaini kwamba tutakutana naye. Ni mtu ambaye nilimfahamu vizuri sana, tutasikia katika mahubiri. Nia ya misa ni kwa ajili ya kumwombea huyu ndugu yetu Andrew Barankalie Ruda, ambaye familia imeomba nia kwa ajili ya kumwombea yeye. Mwenyezi Mungu aweze kumpokea. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tutasikia, twakuomba utusikie. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana,
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana.
Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake amfufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Amina.
Ima
Alianza kuugua mwezi wa Machi 2022, tatizo lilionekana baada ya kufanyiwa vipimo ilikuwa ni ini kujaa maji. Aliweza kupatiwa matibabu katika hospitali ya Makenza na baadaye alipelekwa Ikonda kwa uchunguzi zaidi. Aliendelea kutumia dawa akiwa nyumbani kwake mtaa wa 21 Mtakuja hapa Mbalizi. Mnamo tarehe 21 Juni 2022 alizidiwa akapelekwa katika hospitali ya jeshi Mbalizi mpaka mauti ilipomfika tarehe 25 Juni 2022 saa 7 usiku. Kiroho alibatizwa na alibatizwa katika kanisa Katoliki huko Mabamba Kibondo mkoani Kigoma. Alipata komunio, alifunga ndoa katika kanisa la Stefano hapa Mbalizi. Marehemu ameacha mke mmoja na watoto 6, wa kiume wakiwa ni 4, wa kike wakiwa ni 2 na wajukuu 11. Asante.
Tumeongozana na viongozi wangu wa tawi la Mkombozi, akiwepo katibu tawi pamoja na mwenezi wa tawi. Wanasikitika na wenyewe wote pamoja na sisi kata, tukapata taarifa na sisi tukawaambia wilaya. Kwa hiyo michango hii tumechangisha kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa na nyumbani. Tunawapa pole sana familia, Mwenyezi Mungu aendelee kuwafunga mikanda. Rambirambi hii tuna uongozi wetu wa wilaya. Hatuwezi kukabidhi rambirambi tukiwa na uongozi wetu wa juu. Tunaomba mwenyekiti wetu wa wilaya aje hapa kwa heshima kubwa, baba, ukabidhi rambirambi hii kwa mama yetu mpendwa kwa ajili ya familia yote. Karibu mwenyekiti.
Piga makofi na vigelegele tafadhali.
Kwanza kabisa nipende kutoa pole kwa familia ndugu yetu Ruda. Ruda sio kwamba namfahamu, namjua, manake naweza nikamwelezea, lakini kwa sababu fika mwisho wake wote ni njia moja. Nipende kushukuru ndugu, marafiki na majamaa kuja kusindikiza harusi ya mwisho ya mpendwa wetu. Nipende kuwashukuru ndugu zetu mafadha kwa namna ambavyo wamemstiri baba yetu mpendwa. Nipende kutoa pole kwa mdogo wetu Hamisi pamoja na familia yote. Pole sana. Ruda alikuwa ni wa watu na watu wenyewe ndio sisi ambao tuko hapa, na tunashukuru sana kwa kujitokeza kwa ajili ya kumsindikiza baba yetu. Ndugu zangu, mimi naitwa Akim Sebastian Mwalupindi, ni mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo tumejumuika wote kama alivyosema katibu kata kwamba kwa nia njema na kama desturi, mwenzako anapotangulia basi tunafanya chochote kile kuonekana tumeshiriki. Kwa hiyo viongozi kuanzia wilaya mpaka matawi tumejichanga kama ishara tu ya kwamba mwenzetu basi wakashiriki mama wazazi na wale wapendwa watakapokuwa pale nyumbani, kile kichache kitakachopatikana. Kwa niaba basi nataka nikabidhi kwa mfiwa. Asanteni sana na poleni sana. Mungu awabariki.
Asante. Hamisi kwa niaba.